Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda leo amezindua tume mpya ya utumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 10, na kuitaka kushughulikia kikamilifu changamoto zilizopo kwenye bunge hilo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Spika, lakini vile vile na kaibu.
Waziri Mkuu Pinda, ambaye pia ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, ametoa mapendekezo ya tume hiyo kuangalia uwezekano wa kuongeza wajumbe wengine ambao sio wabunge wenye uzoefu na ujuzi wa mambo ya sheria, utumishi na utawala ili kuwasaidia kushauri kwenye maeneo hayo. Tume mpya ya utumishi ya bunge iliyoundwa Februari 14 mwaka 2010 ikiwa na wabunge 7 imetakiwa pia kuangalia maeneo ambayo yana mgongano wa kisheria wa katiba na sheria ya utumishi wa bunge pamoja na malipo ya mishahara na posho za wabunge baada ya bunge kuvunjwa. Waziri Mkuu pia ametaka tume hiyo mpya ya utumishi wa bunge iliyo chini ya mwenyekiti wa spika wa bunge Anne Makinda na makamu mwenyekiti wake Job Ndugai ambaye pia ni naibu spika imetakiwa kuhakikisha inasimamia na kuratibu vyema mpango wa ujenzi wa ofisi ya wabunge majimboni, mpango ambao awali ulikuwa ukiratibiwa na TAMISEMI na sasa uratibu wake umehamishiwa ofisi ya bunge.
Serikali imekuwa ikiendelea kuiboresha bajeti ya ofisi ya bajeti ya Bunge ili kuiwezesha sekretarieti ya Bunge chini ya katibu wa Bunge kutekeleza majukumu ya kuwahudumia waheshimiwa wabunge ipasavyo. Kwa mwaka wa fedha 2006/2007 bajeti ilikuwa ni shilingi bilioni 26 milioni 589 na laki 8 elfu 77 na 200 tu.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa tume ya utumishi ya bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda, ambaye sasa anakuwa mwenyekiti wa tume ya sasa, ameelezea changamoto zilizokuwa zikiwakabili katika utekelezaji wa shughuli zake ni kama watumishi wa bunge kutoendana na ongezeko la wabunge, bunge na kamati zake kutopata fedha zinazokidhi mahitaji na kutokamilika kwa mchakato wa kuanzisha mfuko wa bunge.
Lakini changamoto nyingine ni kutokamilika kwa mchakato wa kuanzisha mfuko wa Bunge. Kama nilivyosema, kuna hatua mbalimbali nadhani tumepata jana mafunzo kwamba hatukuzifanya, hazikukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wajibu wa tume hii mpya kukabiliana na changamoto zilizoainishwa hapo juu pamoja na zile zitakazojitokeza wakati wa utekelezaji wa majukumu yake.
Naye makamu mwenyekiti wa tume mpya ya utumishi wa bunge la 10 Job Ndugai ameiomba serikali kuangalia upya bajeti iliyotolewa kwenye ofisi hiyo kuwa imekuwa wakati mwingine kikwazo katika kutekeleza majukumu yake.
Tunaomba kama mchakato wa kutengeneza kanuni za utekelezaji wa sheria yetu ile ya Parliamentary Administration Act, basi mchakato huo ukamilike kadri iwezekanavyo, ili kama ikiwezekana katika bajeti ijayo ya 2011/12 ile azma ya kuwa na
Waziri Mkuu alimkabidhi mwenyekiti wa tume ya utumishi wa bunge la 10 Anne Makinda katiba, sheria na ripoti ya tume iliyomaliza muda wake. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sande Mwakanosia wa Channel.